Mtazamaji wa DTV, leo tumefika nyumbani kwa bibi yetu hapa baada ya muda mrefu mwingi sana kutoa mrejesho wake, lakini tulikuwa tunamwacha naye aendelee na biashara yake, awe huru kidogo, kwa sababu tutakuwa tutakuja mara chache chache sana kumwangalia anaendelea. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika hapa, nimeona kila kitu kipo poa kabisa. Nimeona magunia ya mkaa kama unaona haya hapa bado yapo. Mengine hapa kuna magunia takribani kama matano hivi yako hapa, manne yako magunia kama manne hivi yako hapa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama bibi yetu bado anaendelea na biashara yake ya mkaa. Kikubwa tumemkuta yeye yuko salama, wajukuu zake yuko salama, na anko yetu hapa Sari naye yuko salama. Salamu alaykum.
Kumsalamu.
Mzima eh?
Ndio.
Ongeza sauti kidogo, uko poa?
Ndio, niko poa.
Natangia siku yetu tulivyoondoka hapa nyumbani.
Maisha yetu mazuri, pia tunakula, tunalala, tunacheka vizuri na watu, hamna mtu yoyote aliyekuja kutukosea. Na washukuru wote ambao mmetusaidia na muendelee kutusaidia hivyo hivyo, msichoke kila siku. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie kwa vitu vyote mlonigawie mimi na mdogo wangu, ijapokuwa bado maisha yetu yapo magumu, naomba mtusaidie, muendelee hivyo hivyo kama kina wajomba alivyotusaidia mdogo wangu kasoma shule vizuri, aendelee hivyo hivyo kupata bidii.
Haya bwana, vipi na wewe shuleni kwako?
Shuleni kwangu vizuri, vitu vyote mlivyonunulia bado vipo, hamna hata kitu kimoja kilichopotea.
Vipo. Na masomo yako?
Yanaendelea vizuri, nasoma kwa bidii.
Unasoma kwa bidii ili baadaye uje kufanya nini?
Niendelee kuwasaidia mzazi wangu na bibi pia, kila kitu atakachotaka nimgaie.
Ujitahidi mtoto mzuri, sawa eh?
Ndio.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, huyo ni mjukuu wa bibi wa kike. Na hapa tunaenda kuongea na mjukuu wa bibi wa kiume. Sali, salamu alaykum. Sema wa alaykum salam.
Sema alaikum salamu kwa pande pikipiki.
Sema wa alaykum salam sasa.
Sasa hapo ndo nchi yako.
Umeenda shuleni? Umesoma nini shuleni?
Hebu nisomee kwanza.
1, 2, 3, 4.
Hebu nihesabie 1, Kiingereza. Unafundishwa Kiingereza? Twende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Jamani, Sali anajua Kiingereza ananishinda hata mimi.
Hatari hatari sana.
Jamani, Sali hatari. Unapenda kusoma eh? Unapenda kusoma sana eh?
Sema ndio. Sema ndio.
Ah, sawa, hakuna shida. Lakini pia uniform za shuleni umenunuliwa eh? Ukivaa umependeza eh? Nini tena kingine nikuletee?
Zawadi.
Zawadi eh? Basi nakuletea mtoto mzuri. Ujitahidi kusoma, sawa eh? Na ujue pia Kiingereza, sawa eh? Haya jamani, Sali nimemsikia Sali kapiga Kiingereza. Hakutaka kusoma Kiswahili kuonyesha kwamba mimi ni mzungu bwana. Haya bwana, hongera. Zawadi gani nikuletee?
Bisi.
Nini?
Bisi.
Bisi. Basi nitakununulia leo bisi, sawa eh? Kama mtoto mzuri eh? Haya sawa. Bibi, shikamoo.
Mahaba za leo.
Salama, vipi hali?
Safi salama.
Mzima eh?
Mi mzima.
Za siku nyingi
Ah, tupo tunahangaika.
na maisha yenu.
Hivyo hivyo mdogo.
Hongera bwana kwa kumsimamia Sali. Sasa hivi mpaka anaanza kupiga Kiingereza, zote ni juhudi zako.
Ndio, nashukuru kwa Mungu.
Ulifanikisha kupata nani uniform za Sali?
Nimepata suruali mbili, shati moja, tisheti moja.
Kwa ina maana sasa hivi anavyoenda shuleni anaona kama mwanafunzi.
Ndio.
Basi hiyo nayo inapendeza zaidi. Na biashara zako?
Biashara zinaenda angalau ngumu, lakini tunapambana hivyo hivyo mdogo mdogo tunaenda.
Hivyo hivyo. Hakuna siku ambayo kila kitu kinakuwa kinanyooka hivi.
Kila siku ukapata, siku nyingine unakosa.
Unakosa ndio. Ulinipigia simu mkaniambia mjukuu wangu mimi nimeanza kumiliki sasa ardhi. Hebu tupe kwanza umbea huu, maana umbea umenitoa mbali na mimi napenda umbea.
Mimi nashukuru kwa Tanzania wenzangu waliokuwa wamenichangia. Kwa kweli kuna kitu kilichokuwa kinaniuma katika roho yangu ni kupata ardhi. Kweli waliponichangia ile hela nilikuwa nakula, lakini nikasema hata sio kweli. Hii ingine nakula, ingine nafanyaje?
Naweka.
Naweka.
Baada ya kutumia zile hela nikajiongezea chakula ndani, kila kitu. Sasa zingine zilizokuwa zinatumwa ikabidi mimi nimefanya nini?
Uweke.
Nimeziweka. Baada ya kuweka, na maana niliweka 1,100,000. Naona mwenyewe nikapiga piga hapa nikapata moja tena. Kwa hiyo ardhi nimenunua 1,200,000. Ehe, ndio maeneo kwa Dundani kwa Juma Mzee.
Na maeneo gani hayo? Kwa Juma Mzee. Ukubwa wake upoje?
Ukubwa wake na maana unapita Kisemvule. Kisemvule upite unapita Mwanambaya. Kutoka Mwanambaya kituo cha pili. Ukifika pale unashuka, unachukua bodaboda unaenda kwa ndani kidogo. Kuna mahali walikuwa wanachimba mchanga, kama kuna bonde afu kipandisha kidogo tu tayari umefika. Ina maana kuna mtu alikuwa na shida, na mimi nilivyowaambia ndo nani majirani zangu kule, wakaniambia basi huku kuna kitu kimepatikana, njoo. Nikaenda kweli siku ile, Mungu amenisaidia, tukaandikishiana, ile karatasi liko nyumbani.
Ni kina ukubwa gani hicho kiwanja?
Kiwanja ni 50 kwa 40.
Futi au mita?
Sijui ndo futi ndo hata sielewi. Mkienda labda nyinyi nilichokiona mimi ni kikubwa.
Lakini ulivyokiona ni kikubwa.
Vyumba vinne naweza ngapata.
Inaweza kikatoa vyumba vitatu, vinne na sehemu za biashara ikabakia.
Hivi kwa sababu ile ni barabara ya mtaa.
Barabara mtaa. Sawa.
Ina maana ile ipo barabara ya mtaa ile. Ina maana kiwanja changu kama hiki, barabara ya mtaa kama hiyo hapo.
Kama hii hapa.
Ina maana imepita kama hivi, kama ile iliyopita pale vile.
Kwa ina maana hapa tutegemee ujenzi.
Hapo mtegemea ujenzi, mkazane tu tukajenge.
Hakuna shida. Jamani, bibi amenunua kiwanja. Amenunua kiwanja jamani, na sisi tunayo furaha sana kwa kuona bibi anafanya maendeleo haswa. Sisi wana DTV tutajua tutafanya nini. Namba za bibi ziko hapo chini. Kwa hiyo ukitaka kumsupport bibi yetu bwana, bibi chukua hii bwana hela 50,000 ya kwanza tofali. Haya bibi, chukua hii hela ya kwanza ya kununua kokoto. Haya bibi, chukua hii pesa ya kwanza kununua mifuko ya simenti. Haya, namba zake za simu bibi ziko hapo chini, utampigia simu ukitaka kumsupport chochote, msupporteni. Bibi ameonyesha mwanga mkubwa sana kwamba tukiweza kumshikilia bibi inamaanisha atafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo tuungane. Kwa umri wake hapa ulipofikia ni mara chache sana watu wenye uwezo wa kufikiria vitu kama hivyo ambao bibi amefanya, lakini tunashukuru pia kwa kuwa hakuhitaji kujibweteka kutokana na umri wake, sababu mimi nijibweteke nisubirie tu pesa za michango, hapana. Niendelee kupambana, nikipata changu naongezea hapa, naenda nanunua kitu, mambo yanaenda. Kwa hiyo tumshukuru wale wote ambao wanaendelea kumsupport bibi yetu huyu, tuwashukuru na wale watu wote ambao wanaendelea kumshika mkono bibi yetu huyu, tuendelee kumsupport kwa kila aina ya jambo lile ambalo linatokea katika hapa DTV.
Ukiachana na kununua kiwanja, kwa muda mfupi ambao DTV na watazamaji wa DTV wamekusapoti, ni kitu gani cha maendeleo kingine ambacho umekifanya nyumbani kwako ukiachana na kiwanja tu pamoja na hii biashara ya mkaa?
Kwa kweli siwezi kusema uongo, sijafanya chochote nyumbani kwangu. Kilichokuwa kinanizidi zaidi, kinaniumiza roho ni hicho.
Kiwanja.
Ehe, kwanza nipate alafu nijue nifanye nini. Siwezi kukimbilia kununua kabati wakati huna pa kulala, inakuwa sio kweli.
Una pa kulala.
Huwezi kwenda kununua nguo uweke ndani, hujui kwamba watoto hao utawafanyaje. Nguo zipo, mayo mambo ya vitanda nini vipo. Naona baadaye nitakapokuwa nimefanya yangu sasa nimetulia, ndio nitajua nikanunue kabati, sijui nikanunue sitting table, sijui nikanunue nini, lakini bado roho inaniuma, sijafika mbali zaidi.
Ndio utaanza ukiwa kwako.
Siwezi kufanya chochote mpaka niangalie kwamba nimefikia wapi katika kile ardhi yangu niliokuwa nayo.
Na vipi kuhusu biashara zako? Ina maana kule kuna uwezekano wa kuendelea na biashara zako ukiwa maeneo yale?
Biashara nafanya, mimi nafanya.
Kule kule. Ni mji ambao umeshaanza kujengeka?
Kule mji haujajengeka, lakini kule nikokuwa mimi ukiangalia hivi gari unaziona zinapita.
Barabara kubwa lami.
Hii ya lami hii inayokwenda Rufiji ndio.
Unaiona?
Unaiona gari zinapita.
Basi nitajitahidi mimi na Adamu twende siku moja tukapaone, tuwaoneshe watu.
Haina shida, twendeni tu tuangalie.
Neno lako unawaambia nini watu wote wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Mimi nawaambia ndugu zangu, kile mlichonisaidia mimi rohoni kwangu kilichokuwa kinaniuma zaidi sana ni kiwanja, kwa sababu na mimi nipate kwangu na watoto. Siwezi kuwa napata msaada kila siku. Na nielewa leo mnacho, kesho hakuna.
Kwa hiyo nilichoomba ndugu zangu, leo mmenisaidia nimepata kiwanja, na waombeni mnisaidie nipate hata vyumba viwili nikae na wajukuu zangu, huku mambo mengine yawe yanaendelea. Yaani shida yangu kubwa nipate vyumba vangu viwili nikae na wajukuu zangu. Sina mtu wa kunisaidia, ndugu zangu ndo nyie mlonikimbilia mwanzo na sasa hivi mnikimbilie tena. Ninawaomba mnisaidie.
Mjukuu, umemsikia bibi alichosema?
Ndio.
Bibi amenunua kiwanja, wewe umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana na tuna furaha. Bibi aendelee hivyo hivyo, tupate hata nyumba yenyewe. Tumeshachoka, tutafukuzwa mpaka lini? Mungu atujalie hivyo hivyo.
Haya, usilie mtoto mzuri, sawa eh? Haya, jamani, tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsapoti bibi yetu. Mtoto huyu anatamani siku moja wakae kwao, wasifukuzwe tena masuala ya kodi sio nini, anatamani siku moja waishi kwenye nyumba yao. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsapoti bibi yetu huyu, kwa ajili tu ya kuanza na yeye aanze ujenzi, ajenge nyumba yake. Kwa hiyo namba yake ya simu inapita hapo chini, msapoti kwa kitu chochote, mnunulie chochote ambacho unahisi hiki kitakuwa vizuri kwa ajili ya kumsapoti bibi yetu huyu kwa ajili ya kupata nyumba yake ya vyumba hata viwili. Endana kupitia DTV, naitwa Fabian Kisaka.